Sisemi hawana dauri hili Ahlul Bait alayhimus salam, wanalo, lakini sio kazi yao peke yake walioletwa hapa duniani, kwamba wao wanasubiri mpaka wewe uwe mgonjwa utawasal na wao. Wao wanasubiri mpaka wewe upate matatizo uwaekee nini nadhiri. Wao wanasubiri mpaka wewe biashara zako zimekuendea kombo ndio utawasali. La, wao wamekuja kukuongoza katika kila maisha yako, katika kila ruhu, kiakili, kifikra, kihisia, kinafsi, kiroho, kila upande. Kwa hivyo wakawaondosha Ahlul Bait kwenye marjaia siasia, wakaweka badali khilafa rashida na daula al-amawiya, na ufalme mwisho ukafikia. Wakaja wakaondosha katika almarjaiya alfikriya walilmiya, wakabuni madhehebu katika fiqhi manne peke yake, na katika aqida kukatengenezwa, jana niliwatajia Ashaira sijui nani, lakini huwezi kusikia Ahlul Bait. Ahlul Bait wakabakishwa ni kielelezo cha kiroho mwisho, na hii nafasi ya kiroho pia wakawapokonya. Ukaja kukatengenezwa shakhsiyati nyingine na kitu kinachoitwa tasawuf. Sasa ikawa sio tena wanaotajika Ahlul Bait zaidi kuliko kutajika, pamoja na kuwaheshimu kwetu maulamai wakubwa wakubwa, lakini hawawi badali ya nani? Ya Ahlul Bait. Kawa leo utawakuta ndugu zetu aujua zaidi uwalii wa Abdul Qadir Jailani, aujua zaidi uwalii wa Shadhili sijui, aujua zaidi uwalii sijui wa Ibn Arabi, wa Bastami sijui nani au wote, lakini ukimuuliza kuhusu maimamu wa Ahlul Bait pia wameondoshwa katika nafasi ya kiroho. Na hapa bila ya kutaka kukejeli, lakini ndio sisi twazungumza, ndipo mahala pa kwanza umma ulipoteza nguzo muhimu ya mabadiliko ambayo iliwafikisha pale walipofika. Walipoteza kitu kinachoitwa qiyada rabbania, na mpaka leo umma uko katika matahat, haueleweki waenda wapi. Alternative zilizotengenezwa zote hawajui mpaka leo wataziimplement vipi. Juzi tuliona wakati wa thaura za Arabuni walifika Islamiyin, mirengo ya Kiislamu walifika katika kilele Tunis, walifika katika kilele Masr. Tajriba ya Masr haikumaliza mwaka mmoja, haikukamilisha mwaka kamili, nafikiri hata ilipungua. Tajriba ya Ikhwani almuslimin ilienda, pamoja na kwamba sisi hatushangilii yale wala hatufurahii. Sisi tulikuwa twatamani leo Masri iwe yaongozwa na mirengo ya Kiislamu, hata kama tuna ikhtilafu za nini za kimadhahabi, lakini tajruba ilionyesha kufeli mapema sana. Na hapa mimi ndipo nasema watu waachane saa nyingine, reality iko na ufasaha zaidi kuliko masala ya theory nyingi. Tusemani fikra, japokuwa tuna ikhtilafu nayo, maulamai wengine wana rai tofauti, fikra ya Ahlul Baiti inaopelekeshwa na wilayatul faqih ambayo imeweza kupindua serikali, na tajruba ile sasa iko na miaka 30 na kitu. Hatusemi ni tajruba maasuma, ni tajruba ijtihadia, ni ya ijtihad, lakini hadha alijtihad manba'uhu Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo itizame tajruba ya Masri iko wapi? Itizame tajruba ya Tunis inaenda wapi? Sudan iko wapi? Zote hizi ni tajruba za Waislamu. Ni kwamba hakuna mtazamo wazi wa sigha ya khilafa itaendeshwa vipi, haiko wazi. Ni tajruba za kibinadamu, hazina mikono ya Mungu. Wakawaondosha Ahlul Bait. Isitoshe, hatua ya pili napenda munifuatilie, na haya mambo yako sensitive, na ningependa kwa wenzetu wasokuwa Katika madhhabi yetu wawe na kifua kipana kupokea, kwa sababu wakati tukirudi kuifanyia postmortem, yani historia yetu, pamoja na kuheshimiana, lakini lazima tuweke mkono pale penye kidonda. Hiyo ni lazima, ndio tutaweza kusahihisha. Naam, wakati tunapoweka mkono wetu kwenye kidonda, tunaweka kwa heshima. Kama daktari anapomgusa mgonjwa, anamwambia hapa ndio pana kuuma, na anazungumza naye kwa lugha nzuri bila ya kumpandisha hasira, ili avumilie utungu ule tu wa kile kidonda, usimuengeze utungu wa matusi ya juu. Kwa hiyo unakuwa mpole. Allah, salli ala, kwamba hii ni historia yetu na kila mmoja ana haki kuirudia, lakini ma'al ihtiram, pamoja na kuheshimiana na kueleza dalili kwa dalili, maulamai wanazungumza nini na maulamai wa huku wanazungumza nini, ili tupate mwongozo. Lengo si kumkejeli mtu, lengo si kugawanya pepo na nini na moto. Sisi hatukuletwa duniani kusema huyu atangia peponi, huyu atangia motoni. Kila mmoja yeye anafanya bidii yake yeye, nafasi yake ashike yeye. Manake lau mimi atanipatia Mungu nafasi ya kugawanya, kwanza nitakimbilia kwenda kushika nafasi yangu kabla sijagawanyia watu, sio? Ndio leo utakuta kuna baadhi ya waandazi katika karamu, kwanza akishika ile sinia kuanza kuandaa, anatoa mfuko wake kwanza uweka kando, especially ikiwa hesabu ni kubwa, ni kubwa sana, inaweza akamaliza uandazi kukawa hakubakia kitu. Ala kulli hal, na pepo iko hivyo, lazima tuweke kidole. Baada ya kuwaondosha Ahlul Bait kwenye uongozi, kulibaki kitu kinachoitwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imam Ali alayhi salam ameondoshwa kwenye utawala wa kisiasa, amepokonywa marjaia ya kielimu, lakini watazifanyaje hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa kukafuatia hatua ya pili. Kwanza zikatiliwa shaka hadithi zake, atashkik. Na haya mambo nanukuu kwa dalili, sisemi mimi. Abdullah bin Mas'ud aulizwa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad. Kama Sheikh Mulabba juzi alituambia, qayyidul ilma bil kitaba, kwamba wewe Abdallah, mimi nilikuwa na kuona mara nyingi kila nikizungumza waandika, na tabia sana ilikuwa hiyo, kwa nikikuona, Mtume anamwambia kwa nikikuona, mbona siku hizi mbili tatu nakuona huandiki tena? Allah akamwambia ni Makuresh. Sijui Makureshi hao ni nani? Manake Madina Makureshi waliokuweko si Abu Jahli wala si Abu Sufyan. Asema Makuresh wameniambia, vipi wewe waandika kila kitu kinachotoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Na yeye Allahumma salli ala Muhammad wa na yeye ni binadamu, mara anakasirika, mara anakuwa na furaha, aweza kuzungumza maneno sivyo. Usiandike kila kitu. Kwa hivyo mimi nimestop kuandika ya Rasulullah. Mtume amwambia la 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 la, na apa kwa aliyeniumba, hakitoki hapa isipokuwa ni haki peke yake. Akaashiria kwenye mdomo wake akanena, haitoki hapa isipokuwa ni nini? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun allamahu dhu mirratin fastawa. Sasa tizama, hizi ni siasa zilikuwa zinajaribu kutengeneza mazingira kwamba Qur'ani tu peke yake ndiyo iko sawa, lakini maneno ya Mtume tunaweza kuyakubali na tunaweza kuyakataa. Raziyatu yaumil khamis, maarufu anavyoizungumza Ibnu Abbas, msiba wa siku ya Khamis, wakati alipokuweko katika maradhil maut, awaambia atuni Biqalamin wa dawat aktub lakum kitaban lan tadhillu ba'di. Wakamwambia nini? Inna rajula la yahjur. Au wengine wameipunguza dose kidogo neno, wamesema ishtadda bihil waja, ugonjwa umemzidia. Hii kidogo ina majazi na kinaya. Lakini ingine anasema inna rajula la yahjur, anapuzukwa. Na pale pale kukatoka statement hasbuna kitabullah, yani maana yake maneno na hadithi sisi hatuna haja nazo, sisi tunatosheka na nini? Na kitabullah. Hii ni siasa ilianzishwa, na baada ya kuondoka kukatumiwa sasa utawala wa kisiasa kukataza watu, wamepigwa. Mmoja ni Abu Huraira. Abu Huraira ametandikwa kisawasawa kwa sababu ya kuendelea kuzungumza hadithi za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na kukatazwa na kukatengenezwa visingizo kila aina. Sijui itakuja itatangamanika na Qur'ani, itakuwa watu wanatilia umuhimu zaidi hadithi kuliko nini? Qur'ani. Kwa hivyo hadithi pia zikatengwa katika maisha ya Uislamu. Sasa Waislamu wakakosa qiyada rabbania, wakakosa taalim Rasulillah, wamebakiwa na nini? Qur'ani. Na Qur'ani pia ikaondoshwa. Pengine maneno mengine ni mazito, lakini nasema ni lazima tukubali waqi wa historia yetu. Kulitoka amri kwa utawala kukataza watu kutafsiri Qur'an. Na pia mimi ningewanasihi wasomi wanaotaka reference ya maneno haya warudie kitabu cha Ghadir juzu ya 6. Juzu ya 6 katika mlango anaouita Al-Allama Al-Amini Nawadirul Athar, Nawadirul Athar fi ilmi Umar. Aeleza kina Subaigh. Subaigh alikwenda kuuliza kwamba mimi nimesoma wafakihatan wa abba, neno fakiha najua, ma maana al-ab, aba nini? Akapigwa, alipigwa simbo ya kitwa na akaambiwa la yukallifu Allahu nafsan. Muna chokora chokora, mnataka kujua tafsiri za Qur'ani kwa nini? Yale ulioelewa ni hayo ambayo kuelewa, wachana nayo. Kwa hivyo tukaona pia siasa ya Qur'ani ikaondoshwa na ikabakishwa sasa Qur'ani kutiliwa nguvu kwenye mambo, kukatengenezwa watu, sijui ukisoma sura fulani thawabu zake ni kadha, ukisoma hifdhi, wewe endeleeni kuhifadhi Qur'ani, endeleeni kukifanya kitabu cha Qur'ani ni kitabu cha kupatia thawabu tu. Wenyewe wazungumza katika hadithi, hadithi nyingi zinazozungumzia fadhila za sura za Qur'ani zilitengenezwa, si za kweli. Maulamai wa ilmu alhadith wa ahli sunna wazungumza si za kweli hadithi hizi, na lengo lao, na ndio tutakuta leo kitabu chetu cha Qur'ani kimekuwa zaidi ni kitabu cha kutabaruk, ni kitabu cha kusomea amwat, ni kitabu zaidi cha kufungulia nyumba mpya, ni kitabu zaidi cha mgonjwa kusomewa, lakini kina mwongozo gani katika maisha yetu? Tunakifahamu kiasi gani katika maisha yetu? Kaondoshwa kitabu. Sasa haya mambo matatu yalikuja yakaondosha misingi yote iliyojengwa ya kuunyanyua ule umma. Umma ukakosa qiyada rabbania, ukakosa taalim samawia, ukakosa kitabun samawi, na ahamu kushinda hayo yote ukakosa watu ambao waweza kuifahamu Qur'ani, watu ambao waweza kuzifahamu taalim za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
watu ambao waweza kuwafanya watu wawajibike. Waqi Waislamu wakakosa kuwajibika. Imefika wakati wa khalifa watatu, Waislamu wameanza kurelax.
Walipo relax kumedhihiri kitu kinachoitwa corruption. Corruption. Na warudisha tena juzu ya 8 kitabu cha Al-Ghadir, ana takwim, utashika kichwa na kwambia huwezi kuamini. Akuelezea listi utajiri uliokuweko kwa baadhi ya ashab ambao walikuwa safu ya mbele kwenye kupigana jihadi, kama kina Mus'ab alitupa mali akavaa nguo za nini? Viraka. Ikawa maakus, mmoja ana ngamia 1000, ana mbuzi 10,000, ana ploti za mashamba 100, ana dhahabu asema kana yuksaru bilfaas, inavundwa kwa mashoka. Watu wakarelax, ufisadi ukaanza kuingia, Uislamu ukaanza kupotea, Ahlul Bait wakasahaulika. Isitoshe ikafika sasa wakawa wanauliwa mmoja baada ya mmoja mpaka umma. Sisi tunasema kwa lugha zetu, pipa linapokata kamba likiwa juu ya mlima litabingiria, libingirie, libingirie kwa dakika, kwa siku, lakini siku ya mwisho litakuja kugonga wapi? Chini. Lakini siku ile linaogonga chini halikuanza kubingiria siku ile. Na Karbala ndiyo siku pipa lilogonga chini. Imam Ali akauliwa, wakamtilia sumu Al-Imam Al-Hasan alayhi salam, na ikafika siku kama hizi za leo. Tufikia leo ambao twazungumza Karbala, ukaona ule unyama uliofanywa pale Karbala, umma ulitengenezwa vipi? Ikafika kwa Al-Qasim, Qasim ibn al-Hasan. Waarikhina watuambia Qasim alizaliwa na Imam Hasan alayhi salam, na babake aliaga dunia ama aliuliwa, alistashhid akiwa na miaka mingapi? Qasim akiwa na miaka 2 peke yake. Mama yake anaitwa Ummul Walad, na wengine wanasema yuqalu laha Ramla, sio? Al-Imam al-Hussein alayhi salam akamchukua Qasim kumlea kutoka na miaka 2, akawa chini ya ulinzi wake. Yeye ndiye anayemlea, yeye ndiye anayemwangalia, hana tofauti na watoto wake wengine, mpaka ikafika siku ya Karbala. Wakatoka ashabi zake al-Imam al-Hussein, wakatoka ahlu beiti zake, mmoja baada ya mmoja. Ikafika wakati wa Qasim ibn al-Hasan. Baadhi ya muarikhina sema alikuwa na miaka 13. Baadhi ya muarikhina wasema alikuwa na miaka 14. Ghulam, kijana mdogo, aenda kwa al-Imam al-Hussein amwambia, ya maulaya, niidhinisha na mimi niende nikapigane. Al-Imam al-Hussein akamkatalia. Muarikhina watuambia akawa yuambusu mikono al-Imam al-Hussein. Qasim anamshika al-Imam al-Hussein akimbusu mikono yake na kumrai, kumwambia, ammi, na kuomba tafadhali nipa na mimi idhni niteremke kwenda kupigana. Al-Imam al-Hussein akamtizama, wanapotuambia muarikhina, nadhrata atfin wa hanan, jito la huruma. Amtizama amuhurumia kijana mdogo sana, amtizama amuhurumia, ni amana, ni yatimu huyu, nimemlea yatima wa ndugu yangu. Na siku zote ukipatiwa yatima kumlea, yataka wewe ukae mbele kwenye matatizo umlinde yeye, sio yeye akae mbele akulinde wewe. Vipi nitampeleka mtoto mdogo kama huyo? Lakini Qasim hakukubali. Imamu al-Hussein alayhi salam akamwambia, ikiwa hakuna budi uteremka, subiri. Kamvisha nguo mbili, wanasema qamisun wa izar mithlu al-kafan, ilikuwa nguo kama kafani yake kabisa. Kisha al-Imam al-Hussein akachukua kilemba cha al-Imam al-Hasan akampiga nani?
Qasim bin al-Hasan. Akampatia upanga. Mtoto ameubeba upanga wa mzidi nguvu, kiu imemshika, mdogo wa mambo yale. Na huku al-Imamu al-Hussein amtizama akilia, na huku amwatilia mkono, na kana kwamba Qasim amwambia nisalimie sana mamangu Ramla. Na kama Ramla anamsikia amwambia ya bunayya ya Qasim, na wewe nitolee salamu kwa baba yako Al-Hasan, mwambie na sisi tuko barabarani twaja huko huko. Qasim akateremka. Wanavyomsifu muarikhin, alikuwa kaqit'atin min al-qamar, utafikiri ni kipande cha mwezi kinkatika cha tembea katika majangwa ya Karbala. Uso wa ng'ara, mtoto mdogo. Juzi tulizungumza Mus'ab, vijana. Juzi tulimzungumza Mus'ab miaka 22. Leo tuwapata mfano wa mtoto miaka 10 na ngapi? 14. Lakini mtizameni alivyokuwa na fahamu, mtizameni alivyokuwa na ashuuru bilmasuliya. Hakusema kwamba mimi miaka 14 vita havinihusu hizi. Asimama na atetea haki yake. Amepewa ruhusa na kiongozi, wewe mdogo bado, wewe hayakuhusu haya, wewe rudi zako kwenye makhaima. Amwambia la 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 la, na mimi nataka kuingia katika mashindano haya, na mimi nataka kuingia. Akawa yuqatilu, anapigana qitala rijal, vita vya wanaume, awapiga. Katika kuendelea kupigana, mara muarikhina wanatuambia kiatu chake cha mguu wa kushoto kikakatika. Jangwa la Karbala, jua kali, joto, akainama Qasim kufunga kiatu chake kilichokatika. Mal'un wakaona sasa ni fursa hii ya kumpata. Wanatuambia muarikhina, bwana mmoja akiamkuliwa Amr ibn Sa'd ibn Nufail al-Azdi, huyu alipomuona Qasim ameinama, akaja kwa kasi, akateremka kwa nguvu zake zote, akapiga upanga wake katikati ya kitwa cha Qasim, akakigawanya kitwa kile. Qasim akaanguka na upanga ule mpaka chini, ameogelea damu, na huku apiga mayowe, amuita ami yake, ya amma, ya aba Abdillah, ya amma. Al-Imam al-Hussein akasikia sauti ya ibnu akhihi Qasim, jana mdogo, akamkimbilia. Akienda akuta Qasim anagaagaa katika ardhi, miguu, upanga ulivyomgawanya kwenye kitwa, uso wake hauonekani, wote umeogeshwa na damu yake. Amwambia, ya bunai bu'dan liqaumin qataluk, adhabu, umbali wa rehma za Mwenyezi Mungu ni wa wale watu ambao wamekuua wewe. Watu hawa, wa man khasmuhum yaumul qiyamati jadduka wa abuk, mtesi wao atakaye kwenda kugombana na wao siku ya kiyama ni babu yako na baba yako. Atakwenda kuwauliza bi ayi dhanbin qutilat, atakwenda kuulizwa hawa. Amwambia yauzu ala ammika, nasikia yanichoma sana kifua changu. Mungu akisaidie kifua cha al-Imam al-Hussein. Ni wangapi waliokuwa wakiuawa wakitindwa kama kuku mbele yake, mmoja baada ya mmoja? Alikuwa na moyo kiasi gani wa kuvumilia masaibu yale? Alikuwa na moyo kiasi gani? Amuona kila kipendi chake, kila mfuasi wake, kila mwane, mjukuu wake, mtoto wa ndugu yake, wote wanamwagikia damu, na kila anayekufa anakwenda kumweka katika miguu yake. Kenda akamchukua Qasim akampakata kwenye miguu yake, ndo akimwambia yaizu ala ammika, nasikia utungu sana ami yake, antad'uhu fala yujibuk, umuite asije kukuitika. Ndio nimekuja mbio kukuitika.
Naam, Al-Imam Al-Hussein alipouliwa yeye alimuita nani? Ni nani alimuita Al-Imam Al-Hussein? Ni nani aliyekwenda kumliwaza Al-Imam Al-Hussein? Ni nani aliyekwenda kukishika kichwa chake akakiweka miguuni akawa yuwamfuta damu na kumfuta mtanga na vumbi lilomjia? Nani? Nani? Aina Fatimatu Zahra alayha salam. Naam, Zainabul Kubra. Zainabul Kubra ambaye alitukua majukumu ya nyanya yake Nana Khadija, akatukua majukumu ya mama yake Nana Fatima alayha salam. Zainab akawa na moyo wa kusimama mpaka kumwambia Mwenyezi Mungu siku ya Karbala, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim walhamdulillahi rabbil alamin. Naqra'u as-surata al-mubarakata al-Fatiha ila arwahi al-mu'minina wal-mu'minat tasbiquha as-salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.